Ya, ninaandaa visa kwa ajili yetu sote, ninapenda kuishi na wewe Marekani, okay honey?
Oyo e bwana e. Aise, chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Yaani mi nataka hata usiku wa leo leo tuondoke ndugu yangu, twende zetu Marekani majuu. E, Bakari atakuwa ananionea gere. Ah, Bakari rafiki yangu, umesikia? Rafiki yangu mimi anaitwa Bakari. Ina maana wewe utakuwa unamuita shemeji yako. Huyo inabidi lazima tuende tukamuage, lakini bwana da, hii harusi yenyewe naona kama inachelewa ndugu yangu. Yaani naona kama inachelewa, wasije wakaniibia mtoto mzuri kama wewe, wasije wakanifanyia ujanja. Ah, bwana twende lakini kwanza jambo la maana kwanza tufanye harusi hapa, alafu tunaenda zetu majuu, au sio bwana? Haya, poa.
Wiki ijayo ni harusi yetu, tutafurahi sana.
Sawa kabisa. Nakushukuru sana Hani, umeniheshimisha sana. Kwanza sasa hivi umenibadilisha, nimekuwa ni mtu wa maana, naheshimika mtaani kwetu, nimekuwa ninaonekana mtu wa maana sasa hivi. Mwanzo nilikuwa naonekana mtu tu, lakini sasa hivi naonekana mtu wa heshima zake. Asante sana.
Unaongea sana wewe, Waafrika wengi ni waongeaji wazuri.
Eti mpenzi, kesho utakwenda ofisini?
Nitakwenda, ila nitarudi saa 6 mchana.
Sawa, nitakufuata kesho saa 6 mchana ofisini ili tuende tukale chakula cha mchana pamoja.
Afadhali nakaribia kumaliza hii kazi na sasa ni saa 6 hivi, Hani atakuja saa hivi. Twende lunch pamoja. Napenda sana na sipo tayari kumwacha, ni mzuri sana. Okay, muda wangu umefika, acha nitoke kidogo.
Wow, Hani. Mbona unatoka sasa? Nilisema ninakuja, unisubiri. Ina maana ningekukosa.
Hapana, siondoki, nimechoka kukaa, nimekuwa nikikusubiri.
Oho, sawa sawa. Nilikuwa na wasiwasi bwana. Ah, ni wakati mzuri sasa. Twende lunch.
Okay, let's go. Baby, njoo uendeshe wewe, mimi nimechoka.
Ah, umechoka nini tena jamani?
Nimefanya kazi sana leo.
Ah, sasa mi kuendesha gari hata sijui. Niendeshe lini gari ndugu yangu? Sijui.
Usijali honey, tukifika Marekani, nitakununulia gari yako, utajifunza kuendesha, na utakuwa dereva mzuri sana.
Mambo si hayo bwana. Yaani hapo mambo ndio yanapokuja kunoga tena, yananoga kabisa. Sio mtoto wa kibongo huku unakuta anakuomba vocha we, anakuomba anakupiga vibomu, lakini mtoto mzuri kama wewe unafanya mambo kama hivi, yani hapo ndo poa. Mimi si ndo maana nakupenda wewe, nakupenda.
Sawa, tumefika honey. Baby, unakionaje chakula cha leo?
Ah, kwa kweli. Aha, samahani, naomba nikasikilize simu kidogo hapo pembeni.
Asikilize hapa hapa, kwani anaogopa nini?
Hapana, acha tu niende nikasikilize nje. Kwani hani uniamini mimi?
Sawa, nenda tu.
Okay. Halo?
Halo, mambo?
Safi tu, unasemaje?
Eh, jamani, ndo hivyo. Nilikuwa nakwambia tu nimerudi toka safari yangu. Umekuwa mkali sana jamani, kwa nini?
Ah, basi tu. Naomba kuanzia saa hizi usinipigie tena simu. Niko kwenye kikao, sawa?
He, kikao gani tena iko jamani? Tangu lini wewe ukawa kwenye vikao? Kazi yenyewe hauna. Au umeshapata mwanamke mwingine? Niambie tu nijue.
Ndio hivyo, nitakuja huko kwa kwenu tutaongea vizuri. Ila niache kwanza.
Basi sawa, kwa heri.
Mpenzi wangu sijui amekuwaje jamani. Amebadilika, lazima nijue sababu.
He, hatimaye nakutana na rafiki yangu mpenzi. Halo Doris.
Hana, mambo?
Ah, safi tu rafiki yangu. Vipi Doris? Mbona unaonekana huna raha tena?
Siko sawa jamani. Nimetoka kuongea na Lucas shemeji yako sasa hivi kwenye simu. Nilitaka nimwambie tu kwamba nimerudi, lakini alivyonijibu. He, yani mpaka hata nachoka. Amenijibu yani anaonekana amekasirika, hataki hata nimpigie simu. Ameniambia kuanzia sasa hivi nisimpigie simu, eti yuko kwenye kikao. Kikao gani jamani yule?
He, ndo amekwambia hivyo? Ana lolote? Sasa ngoja nikwambie, yule ana mwanamke mwingine wa kizungu, mtoto amewaka shaa, ndo anamkaakaa sasa hivi. Yaani sasa hivi ukimuona mchumba wako huyo ana hela huyo, hautoamini. Na hivi sasa hivi wana mipango ya kufunga ndoa. Wakishamaliza tu kufunga ndoa, wanaenda zao kuishi Ulaya. Habari ndo hiyo shoga yangu. Upo?
Hey, jamani, kwa hiyo amepanga kunisaliti? Mbona amesema atakuja nyumbani? Namsubiri kwa hamu nyumbani.
Haya shoga yangu, kwa heri.
Ndiyo mpenzi, niambie.
Mbona umechelewa sana, ulikuwa unaongea na nani?
Ah, samaki. Kuna mtu ananiuliziaga samaki. Ah, sio samaki. Mkaa, mkaa. Kuna watu wananileteaga mkaa pale wa kupikia. Sasa ndo walikuwa wananiuliza sasa hivi nataka.
Jitahidi uwe mwaminifu, usiniumize, nakupenda wewe jamani.
Aha. Ah. Da. Mtoto anaanza kulalamika huyu sasa. Nilikuwa sitaki kabisa kumuuzi huyu. Ah. Niamini baby, siwezi kabisa kukusaliti. Kabisa, haitakuja kutokea wala hutakuja kuona. Twende tuondoke. Muda umefika. Odi, odi. Nataka niongee na huyu mchumba wangu wa zamani ili asije akaniharibia harusi yangu na mzungu wangu. Nimwambie kabisa. Odi wenyewe.
Karibu, pita, mlango uko wazi.
Asante. Mambo vipi Doris?
Safi tu, karibu.
Asante, nimekuja kukusikiliza kwa sababu wakati ule tunaongea na simu ulikuwa na lawama nyingi sana. Kwa hivyo nimekuja kukusikiliza. Niambie.
Luka, hebu niambie, bado uko na mimi au una mwanamke mwingine? Nataka kujua, nipe ukweli.
Ah, nipo na wewe. Kwani vipi? Mimi mbona nakupenda sana Doris. Kwani tatizo liko wapi?
Luka, usinifanye mimi ni mjinga. Ninaelewa kila kitu unachokifanya hapa mjini. Wewe umeshanisaliti mpaka sasa hivi. Nasikia kabisa una msichana wa kizungu, huyo ndo rafiki yako. Uongo kweli?
Ah, ama kweli. Kweli mjini kuna wambea, si mchezo. Ngoja nikwambie ukweli. Yule msichana wa kizungu ni kweli ninaye, lakini yule sio kwamba ni mchumba wangu. Yule ni rafiki yangu tu. Niko naye kwa ajili ya kupata hela, na hela hizo nazitafuta ili niweze kukuoa wewe. Mimi nakupenda wewe, wala siwezi kumpenda mzungu mimi. Mzungu wa kazi gani? Mimi nakupenda wewe, natafuta hela pale ili niweze kufanya harusi kukuoa wewe. Sawa? Nakupenda sana. We niamini tu, mimi nakupenda wewe.
Ha, kweli Luka? Ha, sikulifahamu hilo. Jamani, nakupenda pia. Basi fanya haraka tuweze kufunga ndoa.
Usijali. Yaani nikipata tu pesa Tunaanza mipango yetu ya harusi faster. Sasa ninachokuomba kitu kimoja, usinipigie pigie simu sana nikiwa naye yule. Yaani kila siku usinipigie simu, mimi nitakuwa nakupigia mimi hapa, mimi nakupigia wewe, ila wewe usipige simu, sawa? Kwa sababu ukiniharibia hela nitakuwa nimekosa, na nikikosa hela mimi sikuoi. Nitakuoa na hela gani? Na wewe unajua mimi hela, mimi kazi sina. Sijui umenielewa mpaka hapo.
Ingawa ni vigumu jamani, lakini nitajitahidi. Basi sawa, sitakupigia simu, nitasubiri mpango wetu uweze kutimia. Asante sana Luka.
Asante Doris. Sasa acha niende niwahi nyumbani, maana usiku umekuwa mwingi sana. Kwa heri.